Kazi kubwa inayofanywa na serikali yetu, hususan jana Mheshimiwa Rais alitoa ndege ya kuipeleka timu yetu ya taifa Morocco na kurudi. Ndege hiyo ni msaada mkubwa kutoka serikali, lakini Wizara ya Michezo ambayo inasimamia tasnia nzima ya michezo. Lakini pongezi za kipekee ziende kwa Federation kwa kutuongoza sisi wana michezo especially football kufikia mafanikio haya. Tunawapongeza sana Rais wa Federation pamoja na kamati yako ya utendaji. Ndugu wageni waalikwa, leo ni siku maalum kabisa ya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya GSM Group. Siku hii angeweza kuisherehekea katika namna tofauti, lakini kwa upendo aliokuwa nao kwa jamii ya Watanzania, jamii ya watu wenye mahitaji, aliona afanye kitu ambacho kinaendana na mapenzi aliyokuwa nayo ya kusaidia jamii. Wazo hili la kuja kutoa misaada ambayo mtaiona itakabidhiwa mbele yenu, misaada yenye thamani ya shilingi milioni 137 itakabidhiwa hapa mbele yenu, mtaiona. Wazo hili lilianza kwa mtu ambaye mimi binafsi napenda kuamini kwamba mafanikio mengi ya sisi wanaume yanaanzia kwa wake zetu. Wazo hili lilianza kwa Madam Salha ambaye ni mke wa Mr. Ghalib Said Mohamed. Aliona kuna umuhimu wa kufanya tukio hili kubwa, aliona kuna umuhimu wa kusaidia jamii hii ya watu wenye saratani, aliona kuna umuhimu wa kusaidia hospitali ya Ocean Road ambayo daktari ametueleza hapa ni moja katika hospitali ambazo zinashindwa kuwachaji gharama za matibabu wagonjwa wake, kwa sababu tunaambiwa maradhi ya kansa ndiyo maradhi yenye gharama kubwa katika matibabu. Na tunaambiwa serikali yetu kupitia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan inatoa mapunguzo au kufutwa kwa gharama za kuwachaji wagonjwa wa hospitali hii kwa zaidi ya bilioni 40 kwa mwaka. Punguzo hilo linasababishwa na gharama kubwa za matibabu ya magonjwa ya kansa ambayo wagonjwa wengi wanayapata na wanashindwa kujihudumia. Hivyo serikali inatoa waive ya zaidi ya bilioni 40 kwa ajili ya wagonjwa hao. Nini maana yake? Maana yake hospitali hii ni moja katika hospitali ambazo haziingizi mapato kutokana na matibabu wanayoyatoa. Na ukiitazama ndiyo hospitali ambayo sasa inapaswa kusaidiwa kwa sababu haina gharama zinazotokana na matibabu inayotoa kwa wagonjwa wake. Hivyo mama yetu, dada yetu Salha aliona iko sababu ya kushiriki kwenye hili jambo na wazo lake likafika kwenye uongozi wa Ocean Road. Tukajadiliana na uongozi, uongozi ukatupa listi ya vifaa ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kusaidia. Vifaa hivyo tukavipitia na tukapata suppliers ambao wanaweza kuhudumia wenye standards za hospitali hii, na mwisho wa siku vifaa hivi mnaviona leo mbele yetu. Nichukue fursa hii binafsi kwanza kukupongeza Madam Salha kwa hiki ambacho anakifanya, na tunakuombea Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka hivyo, lakini kwa kipekee aendelee kukutunza wewe pamoja na familia yako. Wote mafanikio haya tunahesabu ni mafanikio ya Mr. Ghalib Said Mohamed ambaye anasherehekea leo, lakini hatuwezi kusahau mchango mkubwa ambao unafanywa na mama aliyekuwa nyuma yake. Hivyo tunaposherehekea siku hii ya kuzaliwa ya Mr. Ghalib Said Mohamed, tunasherehekea na jamii ya watu ambao wana mahitaji maalum, especially wagonjwa, lakini pia vifaa ambavyo vinakwenda kuwahudumia wagonjwa kwa hospitali hii ya Ocean Road. Sisi kama Young Africans tumekuwa tukishiriki katika matukio kadhaa yanayohusiana na hospitali hii, na ushirika wetu umetufanya tuwe karibu sana na hospitali hii. Tumekuwa tukitoa ujumbe mbalimbali ambazo zinakwenda kuwafikia wanachama na wapenzi wa klabu hii katika moja, kuelimisha kuhusu maradhi ya kansa, lakini la pili, kupromote watu kujua afya zao au kufanya utafiti wa afya zao especially kwenye maradhi ya kansa, Ambayo yameanza kuwa ni sehemu kubwa ya kupoteza maisha kwa Watanzania wenzetu. Hivyo nichukue fursa hii pia kukuhakikishia mkurugenzi wa Ocean Road, sisi kama Young Africans tutaendelea kutoa ushirikiano wa kuelimisha na kufikisha taarifa kwenye jamii kuhusiana na maradhi ya kansa, na huo utakuwa mchango wetu wakati wowote utakapokuwa na uhitaji kama klabu ya Young Africans na klabu ya wananchi. Wetu mfadhili wetu Ghalib Said Mohamed ambaye amekuwa ni sehemu kubwa sana ya mafanikio ya klabu ya Young Africans. Mafanikio ya klabu ya Young Africans, sisi kama sehemu ya utendaji wa klabu hii, naweza kusema nikiwa kama rais wa klabu hii, mafanikio haya yanasababishwa kwa asilimia zaidi ya 80 ambayo yamefikiwa na klabu yetu yametoka katika msaada wa Mr. Ghalib Said Mohamed. Tumpigie makofi wananchi. Leo tumefika mahali tunafurahia matokeo ya ndani ya uwanja, tunafurahia matokeo ya nje ya uwanja ya engagement ya club katika matukio ya kijamii kama haya. Wazo na fikra na usimamizi umechangiwa sana na uwepo wa Mr. Ghalib Said Mohamed. Nichukue fursa hii kama rais wa klabu hii ya Yanga kukushukuru sana Mr. Ghalib Said Mohamed, kukushukuru sana kwa kazi kubwa unayofanya kwenye kuijenga klabu yetu. Pale ulipotutoa mpaka hapa tulipofika, sisi kama wananchi hatuna cha kusema zaidi ya kukuombea Mungu akupe afya, umri mrefu, mafanikio duniani na akhera, lakini kipekee kabisa wewe na familia yako Mwenyezi Mungu awalinde. Wote tuseme amin. Nisiwe mzungumzaji sana, hayo niliyosema yanatosha kabisa, wote kwa pamoja kutoa shukurani kwa ndugu yetu, lakini kwa kipekee kabisa nikushukuru tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa ushiriki wako wa mambo ambayo yamekuwa sisi kama klabu ya Young Africans, lakini pia wananchi wa mkoa wako, kila tunapokuhitaji umekuwa ukipatikana.